Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba umeamka salama japo kidogo. Najua walio wengi wameweza kuamka wakiwa hawako sawa kutokana na matukio ambayo yamejitokeza siku ya jana, matukio ya kuongezeka kwa vifo vya korona, mikoa na idadi ya watu ambao wameweza kupata korona, lakini pia tathmini ambayo tuliipata kutokea Zanzibar na tathmini nzima ambayo tuliipata kutokea Tanzania bara, na kulingana na kile ambacho of course kilikuwa kimejitokeza pia cha kujikuta kwamba tumepoteza mchungaji Rwakatare, na ni moja kati ya habari ambazo walio wengi zimeweza kuwaharibia siku yao. Sasa mimi leo naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye kurasa za magazeti tukapata kutazama idadi ya magazeti ambayo yametufikia siku ya leo, nikianza na Mwana Sports na Tanzania Daima, bila kusahau gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mtanzania pamoja na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Habari Leo ni habari ambayo inasema kuwa korona yazidi kusambaa nchini. Unaambiwa Tanzania kuahirisha Afrika Kimashariki. Tanzania kuirisha Afrika ya Mashariki. Majaliwa kuongoza ibada kubwa ya kitaifa kesho. Majaliwa kuongoza ibada kubwa ya kitaifa siku ya kesho. Jinsi ambavyo unaweza kujikinga na korona ni habari ambayo pia ameitoa kwenye gazeti hili, gazeti la Habari Leo, kwa kuonesha njia kubwa zaidi 8 ambazo unaweza kuzitumia kuweza kujikinga na suala la korona. Lakini pia nimeipokea habari nyingine ambayo inasema Buriani mchungaji Rwakatare kutoka mwaka 1950 hadi mwaka 2020. Ni mama ambaye ameyapoteza maisha yake akiwa na umri zaidi ya miaka 70 ambayo alijaliwa kuishi kwenye uso huu na ulimwengu huu wa dunia ambao mimi na wewe tulio hai tumejaliwa leo kuweza kuona asubuhi hii ya leo. Lakini pia ninayo habari kutoka kwenye gazeti la Mtanzania ambapo Rostam anasema tahadhari kabla ya athari ni jambo la muhimu zaidi. Vifaa vya milioni 500 Zanzibar ni moja kati ya habari ambayo imeonekana kwenye ukurasa huu. Lakini pia sababu kifo cha mchungaji Rwakatare zaainishwa vile vile. Vigogo hotelini waenda kusota rumande. Vigogo wa hoteli waenda kusota rumande. Sababu ni nini? Unaweza ukatazama gazeti lako la Mtanzania kuweza kujipatia habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia wanaonekana watu waliovaa barakoa hapa wakiwa wamepanga mstari na wakiwa wanaendelea na shughuli ambayo ilikuwa imewafikisha hapo. Kuna baadhi ya watu wanaonekana kama vile wamepanga mstari wa kwenda kufanya jambo. Of course ndivyo ambavyo yanaonekana. Pia unaweza ukalipata gazeti la Mtanzania kwa ajili ya kujitazamia habari kubwa zaidi ambazo zimejiri asubuhi hii ya leo. Vile vile ninalo gazeti hili la Mtanzania, sehemu ambapo kuna picha 6 zinazoonyesha namna ambavyo korona imekuwa ikiathirika na kuzuirika. Namna ambavyo inaathiri ni kuonesha sehemu ya mapafu ambapo inasemekana inabana na kusababisha mtu kushindwa kupumua vizuri. Lakini pia usijishike usoni, usikohoe kwa sauti, lakini pia ukiwa umejiachia. Na kingine kinatuonesha namna ambavyo unaweza kujikinga kwa kutompa mwenzako mkono, lakini pia namna ambavyo unaweza kujikinga kwa kutomkumbatia usiyemfahamu na kuepuka misongamano. Ninalo gazeti la Nipashe kama ambavyo unaweza kuwa unaliona. Gazeti linasema korona yaingia bungeni rasmi, mbunge wa kwanza athibitishwa kuwa na korona. JPM asema wabunge wamlilia mchungaji Mama Rwakatare. JPM, wabunge wote wamlilia mchungaji Mama Rwakatare. Ni habari ambayo unaweza kuwa unaiona kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini pia unaambiwa wauawa na wananchi tuhuma za kubaka, kudhalilisha pia wanawake. Dr. Reginald Mengi mfano wa kuigwa ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ukilipata ile gazeti basi umepata habari zote ambazo HAS_BILLION niko ninakusogezea live kupitia hapa HBTV. Ninalo gazeti pia la Mwananchi ambapo naambiwa mshike mshike bungeni sakata la corona. Mshike mshike bungeni sakata la corona. Buriani mchungaji Gertrude Rwakatare of course ameyapoteza maisha siku ya jana, lakini pia kuna habari picha ambayo inaonesha watu ambao wanatembea, then hapa wakaandika 254 254. Habari ambayo imetufikia asubuhi hii ya leo, idadi ya watu kuongezeka wa corona sasa wafikia 254. Lakini pia ametupa namna ambavyo unaweza kujikinga na corona. So ukipata airtime ya kulitazama gazeti hili, basi fanya hivyo uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye kurasa za magazeti. Naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine, nalo sio gazeti tofauti na gazeti la Majira. Rwakatare kuanzia 1950 mpaka 2020, kifo chake chaliza wengi. Rais Magufuli asema alikuwa mwenye upendo, asiye na majivuno. Spika Ndugai pia wabunge wote CCM wamlilia Dr. Rwakatare. Anaitwa Dr. Gertrude Mpangalile Rwakatare. Mbunge apatikana na corona na wagonjwa wamefikia 254. Habari kubwa zaidi ambayo imepatikana kwenye gazeti la Majira kama ambavyo nimekusomea, of course bwana HAS_BILLION. Lakini pia unaambiwa da waitikia wito wa barakoa. Watu wanavaa barakoa vile inavyotakiwa kuvaliwa. Bila barakoa hakuna kuingia kwenye uhamiaji, hakuna kuingia uhamiaji. Unasema hivyo gazeti la Majira, ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Of course mwana HAS_BILLION wameweza pia kutuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukawa unajikinga na swala la corona, na wametuelekeza kabisa hapa, usipige chafya, hakikisha ujigusi usoni, hakikisha ukaribiani na watu, hakikisha unanawa kwa maji mengi zaidi yanayotiririka, lakini pia hakikisha unanawa sehemu zako zote za muhimu, mikono yako yote kisha umenawa, uso uko safi, hakikisha pua na mdomo haviguswi na mtu yeyote wala we mwenyewe. Mara baada ya kugusana na mtu, hakikisha unajilinda mwenyewe, hakikisha pia unakuwa safi wewe mwenyewe. Of course ni habari ambayo mimi personally nimeipata asubuhi ya leo, ningesema hii of course ni kwa ajili ya watu wangu wana HAS_BILLION ambao wamekuwa wakifuatilia magazetini kupitia HBTV. Vile vile ninalo gazeti lingine, gazeti la Uhuru. Wao habari kubwa zaidi wanasema mbunge akutwa na corona, wanafunzi msingi sekondari kusoma kupitia runinga. Habari mpya hii ambayo imetolewa. Serikali yatoa ahueni barakoa. Mshtuko mkubwa kifo cha Dr. Rwakatare kuanzia mnamo miaka 1950 mpaka mnamo miaka 2002. Ni habari ambayo wameitoa kupitia kwenye gazeti hili la Uhuru, namna ambavyo pia nimelifikisha kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Pia tunalo gazeti la Tanzania Daima. Of course wao wanasema corona yatinga mikoa 17 bara. Kifo cha mchungaji Rwakatare chatikisa pia. Pigo kwa kanisa lake, bunge JPM amlilia. Mbunge abana serikali ujenzi wa bwawa la Morogoro. Wanaofanya TAKUKURU waonywa pia. Abiria wa bodaboda wagoma kuvaa kofia ngumu. Habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mchina alipishwa faini kwa kugoma kunawa mikono. Habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Tanzania Daima, ndio gazeti kama ambalo unaliona hapa kupitia HBTV, nikikusogezea hizi habari kubwa zaidi ambazo nimezipata kwenye kurasa za magazeti live, ili uweze kutazama na kujua ni nini ambacho kimeweza kujitokeza. Unaambiwa wabunge wote waungana kuhakikisha kwamba wanazuia corona bungeni, lakini unaambiwa idadi ya wagonjwa sasa ifikia 254. Habari pia tunazipata kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo wao wametoa habari za michezo. Habari hizi Mwana HAS_BILLION utazipata kupitia magazetini live, habari za michezo. Kwa sasa naishia hapo kwa kusomea magazeti yetu yale ya kisiasa, magazeti ya idara nyeti zaidi ambayo nimeyapata asubuhi hii leo, na ni magazeti live kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Naomba niseme asante kwa kuamka na sisi HB Media, lakini pia hakikisha unajipatia magazeti mengine ya michezo tupu, magazeti ya udaku, tuweze kujiri pamoja kwa kutazama yale ambayo yamejitokeza. Nikutakia asubuhi njema, amka na HAS_BILLION live magazetini. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.